Sisi mkoa wa Tarime Rorya tunaendelea na operesheni za kuzuia na kukamata makosa mbalimbali, na leo kulikuwa na operesheni ya kukamata na kuteketeza mashamba ya bangi katika kijiji cha Matongo. Leo katika operesheni yetu tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 7, kati yao wanawake 5 na wanaume 2, lakini tumeteketeza mashamba ya bangi ya ukubwa wa ekari 15 kama ambavyo mnaona, na operesheni hii ni endelevu. Naomba nitoe wito kwa wote ambao wanahusika na kilimo hichi haramu cha bangi waache mara moja, kwani jeshi la polisi liko macho na linaendelea na operesheni kuhakikisha kwamba wote wanaohusika na kilimo hichi cha madawa ya kulevya wanafikiwa na wanafikishwa mahakamani kwa makosa wanayoyafanya. Nitoe rai kwa wananchi wa eneo hili, pengine ni wakati sasa, kama ambavyo mnaona eneo hili lina rutuba kubwa sana, wangeweza kulima kilimo ambacho kingeweza kuwanufaisha na kuwa na tija kwa wananchi. Kwa mfano hapa kwangu mnaona shamba la mahindi, hili limetumika kama eneo la kuficha bangi, lakini kama eneo lote hili lingelimwa mahindi lingezalisha mazao ya chakula na hata biashara, wakajipatia riziki halali kuliko haya matendo ambayo wanayafanya. Kwamba tumewakamata watuhumiwa 7 wanaohusika na kilimo hichi. Wapo watuhumiwa wengine ambao bado hatujawafikia wanaohusika na kilimo hichi pia. Bado tunaendelea. Naomba niwahakikishie kwamba hawa ambao pia wamekimbia tutawafikia, na wote ambao wanajihusisha na biashara hii, kwa sababu kuna mawakala pia ambao wanatumika kwenye ulimaji, usafirishaji na hata uuzaji, na wao pia tutawafikia ili kuhakikisha mtandao wote unaohusika na uhalifu huu unakomeshwa na hatua za kisheria zinachukuliwa. Nitoe wito pia kwa wananchi, raia wema, watupe ushirikiano, watupatie taarifa za wote wanaojihusisha na makosa haya, lakini watuunge mkono pale ambapo tunafanya jitihada za kuhakikisha kwamba tunakomesha matukio haya, basi wote tuwe timu moja.